Shalom watu wa Mungu, leo Mungu amenipa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia ndoto tano waliokuloga wameanza kujuta na wameanza kuoza. Waliokuloga wameanza kujuta na wameanza kuoza. Mungu anapokuita duniani ukamtafuta yeye, jua wewe uko salama. Usiogope wala usiogope chochote. Hosea 4:6 anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo usikubali kukosa maarifa ukaangamia. Ndio maana leo nakupa maarifa ili yakusaidie. Kusoma kile kitabu cha Kutoka 23:23 anakuambia kuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Mathayo 15:13 anasema kila pando lisilopandwa na Bwana linang'olewa. Lakini Isaya 44:24 mpaka 26 anakuambia Mungu anazitangua ishara zote za waongo na waganga na kuwatia wazimu waganga. Kwa hiyo lazima ufikie hatua ujue hauwezi ukafa na utaishi na utayasemea matendo makuu ya Mungu. Usijikatie tamaa wala usiogope mchawi, mganga, mshirikina wala chochote cha giza. Soma Zaburi 118 mstari wa 17 na soma Zaburi ya 23, utagundua Mungu ni gongo lako na fimbo yako, anaandaa meza mbele ya watesi wako, anakupaka mafuta na kikombe chako kinafurika. Sasa ukiona ndoto hizi, jua ni neema ya Kristo iko ndani yako, wala usiogope, wala usijione mnyonge, wala usihisi kama mchawi ataweza kufanya chochote, hata kama wapangane foreni, hata kama waseme wewe hutoweza kutoboa, hata wajipanga waseme mtoto wako atakufa, mwambie nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Angalia ndoto ya kwanza, unaona wachawi wanajitangaza wenyewe ndotoni. Mtu anajitangaza, oh, mimi nilikuwa nakuloga. Ukiona hivyo, ina maana shetani ameanza kufumbuliwa na ameanza kujidhihirisha mwenyewe, na ni neema ya Kristo inayoweza kufichua mambo ya siri. Ndoto ya pili ni ndoto unashangaa unamuua adui au mpinzani wako au mchawi wako ndotoni, jua ni Yesu Kristo mwenyewe amehusika. Au unashangaa magonjwa yaliyokutesa yamekufa, yameondoka, jua ni Yesu mwenyewe amekushindia. Ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unafunga gori au unamshinda mtu kwenye mbio waliokuwa wanashindana na wewe, jua ni Mungu amekupa neema ya kushinda, neema ya kufanikiwa, neema ya kuwazidi maadui na kuwashinda wachawi wako. Maana wale wapinzani ndotoni na maana ni wachawi, waganga, maadui na watu walioamua kuwa wapinzani wa maisha yako. Ndio maana unaona ni kama kuna mpira unachezwa, ina maana wale ni mahasimu wako au wanaotaka wachukue tuzo na wewe uchukue. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujua wale ni maadui wanaopambana na wewe. Ukiona umefunga goli au umewashinda kwenye mbio, jua ni neema ya Kristo iko upande wako na utashinda kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Lakini nne, unapoona unamuua mnyama hatari au mdudu hatari aliyetaka kukudhuru, labda ni mamba, labda ni simba, ni paka, ni mbwa, labda ni wadudu, labda wadudu hatari kwenye maisha yako, labda ni nyuki, ni nyigu na wadudu wengi sana ambao ni hatari, labda ni siafu. Na maana ni Mungu amekupa neema ya kuweza kumwangusha yule adui wa maisha yako anayetaka kuharibu hatima yako. Lakini ndoto ya tano, unapoona mganga anakukimbia, ina maana wamekuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba, Isaya 54:17. Au kila silaha iliyofanyika juu yako haijafanikiwa, ina maana hiyo Isaya 54:17. Lakini wamekuja kwa njia moja, wametoka kwa njia saba, hiyo ni Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Lakini au wameshindana na wewe lakini hawajashinda, ina maana kitabu cha Yeremia 1:19. Kumbuka maisha yako hapa duniani, usikubali kushindwa kumwamini Yesu. Yesu ni ngao yako imara. Unapotembea katika njia ya kumwamini, kumpenda, kumjua na kutembea katika usafi wake, mimi nikupe uhakika hapa duniani usiogope. Hata kama wachawi wajipange vipi, hata kama maadui wajipange vipi, hata kama ndugu waliokuasi wamejipanga vipi, ni watu wapi wanataka kukua, ni wanyama wapi wanataka kuua, wewe unaposimama na Mungu bila kujali ni wapi wanakusingizia, wanafanya mambo machafu juu yako, hawawezi. Kumbuka, unaposhinda jaribu, unaposhinda upinzani, unaposhinda kila chochote kinachotaka kukuangusha, Mungu anazidi kukupandisha kwenye viwango vya rohoni. Mungu anazidi Kung'arisha maisha yako. Mungu anazidi kukupandisha madaraja kwenye ulimwengu wa roho, na hapo ndipo duniani itapiga magoti, wabaya watapiga magoti, maadui watapiga magoti, wachawi watapiga magoti, waganga watapiga magoti, na chochote kilichotaka kukuua kitaanza kukusujudia. Unachohitaji ni kutembea katika usafi, kutembea katika kuomba rehema, kutembea katika kusoma neno, kuomba, kufunga, kukesha, kusoma Biblia, kutembea katika kuwasaidia yatima na wajane na kusapoti kazi ya Mungu. Unapofanya hivyo, Mungu unaweka hazina mbinguni, unajiconnect na unawasiliana na Mungu, na jeshi la malaika linatumwa kwako. Ina maana hakuna adui wa kukushinda. Maisha yako usiyakatie tamaa, maisha yako usijione mnyonge, maisha yako usione kama hauwezi. Yesu yupo, alidhihirika si kwa ajili ya kukuhukumu, bali uokolewe ili ustawi, uwe nyota, uone mbingu kirahisi na ufanikiwe hapa duniani. Nawapenda, Yesu anakupenda. Ni katika jina la Yesu na kuombea kwa Mungu. Kama una maji hapo, una mafuta, yaamshe na yatamkia baraka, yatumie. Kila ndoto mbaya zinaanguka, uchawi unaharibia, uganga unaharibiwa, ushirikina unaharibiwa, magonjwa ya kila aina yanaanguka, upofu na uziwi unaharibia, madeni ya kila aina yanaanguka. Kwa jina la Yesu rikakabodiudiada. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu, ameamini neno lako, ameamini madhabahu yako na ameamini nguvu zako. Ameamsha maji na mafuta au chochote kilichoinuliwa na kiachilia baraka, baraka za kustawi, baraka za kuongezeka, baraka za kuzidishwa, baraka za kuwa nyota, baraka za kushinda kwenye ulimwengu wa roho, baraka za kushinda kila giza na kuangusha kila madhabahu za kichawi. Waganga na washirikina waanguke kama maembe yaliyooza, waanguke kama matunda yaliyooza. Ni katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu iandame na mtu huyu, neema za mafanikio, neema za kustawi, neema za kumjua Mungu, neema za kumtumikia Mungu, neema za kumwabudu Mungu wa kweli, neema za kutembea na damu ya Yesu na jina la Yesu na nguvu za Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu. Na achilia nguvu ya miujiza, ishara na maajabu, uponyaji, ufungulivu, neema na kibali na kustawi na nyota kung'ara kwenye hayo maji na mafuta, na fungua malango na baraka za Mungu. Na kupitia ishara hii ya maji na mafuta, giza la kila aina, uchawi wa kila aina, uganga wa kila aina, mapepo ya kila aina, magonjwa ya kila aina, mateso ya kila aina, kukataliwa kwa kila aina, kukosa kibali kwa kila aina, kumeanguka na kupitiliza. Ni katika jina la Yesu kumeanguka milele. Lakini neema ya Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu na baraka za kuzidishwa na kuongezeka za Yesu Kristo zitakuandama usiku na mchana. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Tumia hivyo vifaa kwenye mashamba yako, kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, kwenye kila kitu chochote, kwenye watoto wako, kwenye masomo yao, kwenye kila unachokihitaji Mungu atakiachilia ndani yako, na kile usichokihitaji kitakuachia. Vipawa vitajaa ndani yako, neema ya Kristo itajaa ndani yako. Nami nimekufungua kwa jina la Yesu Kristo, maana Yesu amenituma, maana niko amenituma ili utoke Misri, ili uingie kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Uzidi kumpenda Mungu na kutembea katika usafi na kumpendeza yeye, na yeye atakuokoa siku ya taabu na atakuongoza usiku na mchana. Mimi nakuachilia baraka za Yesu Kristo, baraka za mwilini na baraka za rohoni. Kuanzia sasa, mashariki yako, magharibi yako, kaskazini yako, kusini yako, anga lako na ardhi yako vimefunguliwa milele. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.